Uinjilisti, agizo kuu. Maana tunaweza tukafurahi pepo anatoka, tunaweza tukafurahi miujiza inafanyika, tunaweza tukafurahi kwamba viwete, vipofu, viziwi wote wanatendewa, lakini tukasahau agizo kuu. Agizo kuu la Yesu ni kuhubiri Injili. Hilo ndo agizo kuu. Kitabu cha Mathayo 28 tuanzie mstari wa 16. Mathayo 28 tuanzie mstari wa 16. 28 Mathayo tuanzie mstari wa 16.
Mathayo 28:16 anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu.
Na wale wanafunzi 11 ndiyo Sawa.
Nao walipomuona walimsujudia,
Nao walipomwona Yesu walimsujudia wale wanafunzi 11.
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote.
hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Hili ndilo agizo kuu la Yesu kwa mwanadamu. Ukishaokoka, agizo unalopewa ni kuhubiri Injili. Hivi vyote unavyoviona vinatokea, kutoa pepo, kuponya wagonjwa, hizi ni ishara zinaambatana na yule ambao amekuwa tayari kwenda kulifanya kusudi la Mungu ambalo ni kuhubiri Injili. Hizi ishara unazoziona zinafanyika ni ishara za kuonesha kwamba yule aliyetutuma yuko pamoja na sisi. Haleluya. Unaona watu wanaponywa, pepo zinatoka. Hizo ni ishara za kuonesha kwamba huyu tunayemhubiri tuko naye. Lakini agizo lake kuhubiri Injili kwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Hilo ndilo agizo kuu ulilonalo. Na nashukuru. Ukimwona mtu anaimba, maana yake anatimiza agizo kuu la kuhubiri Injili. Ukiona mtu anatangaza kwenye magari, kwenye sokoni, sehemu mbalimbali, anatimiza agizo kuu la kwamba tukahubiri Injili. Haleluya. Kuna uinjilisti wa aina nyingi, lakini mimi nitasema na wewe uinjilisti wa aina tatu leo. Nikipata nafasi nitamalizia, nikikosa basi nitasema wa aina mbili, lakini uandike tu wa aina tatu. Uinjilisti wa aina tatu. Katika kuhubiri Injili kuna aina tatu za uinjilisti, ndio nitakayosema nazo leo. Uinjilisti wa kwanza ni uinjilisti wa mtu na mtu. Uinjilisti wa mtu na mtu. Uinjilisti ule wa kwenda kushuhudia. Unamkuta mtu, unamwambia habari za Yesu, unaongea naye, unaitwa uinjilisti wa mtu kwa mtu. Uinjilisti wa pili ni uinjilisti wa watu wengi. Uinjilisti wa watu wengi ndio kama tumeona viongozi wa kwaya wamekaa na wanakwaya wakaamua kwenda kuhubiri Injili. Injili ya watu wengi. Unapofanya mikutano, unapohubiri kwenye redio, unapohubiri kwenye television, unapohubiri kwenye watu wengi, huo unaitwa uinjilisti wa watu wengi. Uinjilisti wa watu wengi, kuhubiria watu wengi kwa wakati mmoja, huo unaitwa uinjilisti wa watu wengi. Lakini kuna uinjilisti binafsi. Uinjilisti binafsi. Uinjilisti binafsi. Maisha yangu yanaweza kawa uinjili. Jinsi ninavyoishi na watu, jinsi ninavyokaa na watu, jinsi ninavyotenda matendo mema kwa wahitaji sehemu mbalimbali ninavyofanya, huo unaitwa uinjilisti binafsi.
Kusaidia yatima, wajane, wenye shida mbalimbali, kutembelea vituo vya afya, kutembelea polisi, mahakamani, sehemu mbalimbali ambao unakwenda kusema na watu, kusema na mtu. Huo ni uinjilisti wako binafsi, maisha yako, mwendo wako, mwenendo wako, kuongea kwako, kuishi kwako, kukaa na jamii. Huo ni uinjilisti binafsi. Leo hii uinjilisti huu binafsi kwa watu wengi huleti matunda. Kwa nini? Kwa sababu jinsi tunavyoishi kule uraiani sivyo tunavyotakiwa tuishi. Jinsi tunavyofanya uaminifu wetu mtaani, watu wanasemaje kuhusu sisi? Watu wanaongea nini kuhusu wewe? Watu wanakuona wewe ni nani? Kama mtaa wenyewe hujajua umeokoka, utawaambiaje habari ya wokovu? Huo ni uinjilisti binafsi. Jinsi tunavyoishi na jamii, jinsi tunavyoishi na watu wengine, watu wanakuonaje? Huo ni uinjilisti. Sijui unanielewa. Tunaweza tukajitahidi hapa kila siku, ishara zikaonekana, ajabu zikaonekana, nini zikatendeka, lakini siku moja tukaambiwa tujahubiri injili, tukashangaa. Wewe tulikuwa tunatoa pepo, mbona tulikuwa tunaombea watu? Yesu anaangalia uinjilisti, anaangalia wewe umeleta wangapi. Anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wewe umeokolewa, umefanywa kuwa mtendakazi, umefanywa kwenda kutenda kazi. Kazi anasema kila tawi lisilozaa na likata. Unaweza ukawa umeokoka lakini ulishakatwa. Haleluya. Uinjilisti wa mtu kwa mtu, tukianzia kwa Yesu mwenyewe, tunamwona Yesu kwenye uinjilisti wa mtu kwa mtu anakutana na nani pale kisimani? Na mwanamke Msamaria pale kisimani. Kitabu kile cha Yohana 4 ule mstari, kuanzia mstari wa 7 pale. Huu ni uinjilisti wa mtu kwa mtu, na uinjilisti huu una matunda makubwa sana, kwa sababu unakupa nafasi ya kuongea na mtu, unakupa nafasi ya kumsikiliza naye mtu. Tunamwona Yesu alikuwa anamsikiliza yule mtu pale Daudi alipokuwa jana anahubiri, alikuwa hawasikilizi watu, si ndio? Yaani watacheza, watashangilia, lakini yeye yaani haongeani nao, si ndio? Yeye anawahubiria, si ndio? Lakini kwa mtu binafsi unaongea naye, unaongea naye kwa kina, si ndio? Unaongea naye, huyu mwinjilisti wa mtu kwa mtu kwa mtu, unaongea na mtu, mnaongea naye, anakuuliza, unamuuliza, si ndio? Tunaongea, wewe unajua nini kuhusu Yesu? Ah, mimi najua Yesu alikuwa tu labda atakaponijibu yeye. Sasa mimi naweza kumwambia, au mwingine anakuambia mimi sijui habari ya Yesu. Hakuna habari ya Yesu, mimi sielewi chochote. Lakini tunaweza kumwambia Yesu ni nani? Faida za wokovu ni zipi? Kwa nini tunaokoka? Tufundishe tunaokoka. Unapata muda wa kufanyaje? Ndivyo tunamuona Yesu, tusome.
Yohana 4 na ule mstari wa 7 anasema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Naam. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
Huyu ni uinjilisti wa mtu kwa mtu, usisahau. Yesu akamwambia nipe maji ninywe.
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini.
Kwa maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria anaongea na Yesu akamwambia,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria?
nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi anatoa hoja. Leo ukienda kumkuta mtu ana hoja zake. Kwa nini haokoki? Kwa nini nafikiria sisi ni hivi na hivi? Hapa ndo anamuuliza imekuwaje? Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungejua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai.
Yule mwanamke akamwambia,
Wanaongea, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuchotekea na kisima ni kirefu,
Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hichi, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye na wanyama wake?
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote
Yesu akajibu akamwambia yule mwanamke, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini